Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na ile issue ambayo iliweza kutokea siku ya juzi ya huyu Mpoki kuwa amesema kwamba Hamisa Mobetto yule mtoto ambaye ni Dylan sio wa Diamond Platnumz. Mpoki akasema yule mtoto ni wa Billnass. Tukaona Hamisa Mobetto alichukizwa sana na hiyo kauli ya Mpoki na akawa amemjibu kwa kumwambia tafadhali naomba uniache na maisha yangu. Mimi waga si mtu muongeaji ongeaji, lakini mnapoelekea tutakuja tulaumiane. Lakini pia akasema Billnass, Hamisa Mobetto anadai nimemjua baada yani mtoto wangu tayari Dylan ana miaka 2, sasa atakuwaje baba? Yani mtu ambaye tumefahamiana naye tayari mtoto ana miaka 2. Kwa hiyo manake, kwa hiyo kauli ya Hamisa Mobetto kwanza watu wakasema ni kama vile amekiri kwamba alishawahi kuwa katika mahusiano na Billnass, lakini ndo hivyo hakubahatika kupata mtoto. Na Hamisa anadai kwamba amekuwa na Billnass tayari Dylan ana miaka 2. Kwa hiyo automatically manake baba sio Billnass. Watu wakakomaa sana na kusema Hamisa Mobetto usijibu, kwa sababu unapojibu, Mange Kimambi akasema Hamisa usijibu kwa sababu unapojibu manake unazidi kuaminisha watu kwamba ni kweli, kwa nini unang'ang'aniza sana? Lakini pia Mange Kimambi akasema lakini pia Watanzania ukikaa kimya pia watakusema tu hivyo hivyo. Na Mange Kimambi anakuambia sasa ni bora akapatikana baba mmoja ambaye watu watamchagua kwamba bwana huyu awe baba wa Dylan, ili wasiendelee kumdhalilisha mtoto kila siku kumpachikia mababa wapya. Sasa MWIJAKU kama kaka wa Hamisa Mobetto aliweza pia kusikitishwa sana na hizo taarifa, aliweza pia kusikitishwa sana na hayo maneno. Tunafahamu Mpoki pamoja na MWIJAKU wote wanafanya kazi kwenye kituo kimoja cha redio pamoja na TV Clouds. Kwa hiyo manake hawa ni watu wanaofahamiana. Sasa MWIJAKU tunafahamu pia ni kaka wa hiari wa Hamisa Mobetto. Waga anasema yeye ni kaka na yeye ni mtu ambaye anafahamu mwanzo mwisho kuhusiana na ile familia. Sasa MWIJAKU amekuja na kumposti Mpoki kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na Twitter na kusema nimekuwa nikimfuatilia kwamba nimekuwa nikifuatilia nani yuko nyuma ya Mpoki. Nimekuwa nikifuatilia sana nani yuko nyuma ya Mpoki. Sasa nimejua na kwa nini, nimejua kwa nini Mpoki kawa chambo. Anasema kikubwa niwaambieni tu, nyota ya Hamisa Mobetto ni kubwa kuliko uhai wa maisha yao. Nyota ya Hamisa Mobetto ni kubwa kuliko uhai wa maisha yao. Nami kwamba nami asiyejua, lakini akamaanisha kwamba nani asiyejua kuwa mtoto ni wa Mwambino? Nani asiyejua kuwa mtoto ni wa Mwambino? So hapa MWIJAKU anasema alikuwa anafuatilia kwa ukaribu sana kutaka kujua kwamba ni nani aliye nyuma ya Mpoki. Mpoki anapata wapi ujasiri wa kuzungumza maneno kama haya? Mpoki nani kamtuma? Lakini amesema kwamba amegundua yeye katumwa kama chambo tu. Kuna vigogo wako nyuma ya Mpoki. Unaona bwana, kuna vigogo wako nyuma ya Mpoki. Sasa haijulikani vigogo ni wakina nani hao. Huenda ikawa ni kutoka kwenye ile familia. Manake wamemtuma Mpoki kwamba bwana, sikiliza Mpoki, tunataka tufanye dili, kuna hii hapa milioni 10, hebu nenda pale chombo chenu then katoe hii taarifa. Fanya hivyo, kuna hii hapa milioni 10. Kwa hiyo Mpoki ikaamua tu aende kajilipue hivyo. Sasa MWIJAKU anadai kwamba kuna vigogo wako nyuma ya Mpoki, lakini wote ameshawajua, na anadai kwamba nani asiyejua kuwa mtoto ni wa Mwambino? Nani asiyejua kuwa mtoto ni wa Mwambino? Du.
Hatari kweli kweli. Issue jamani, issue kama hizi zinapokuwa zinatokea, issue kama hizi zinapokuwa zinatokea kiukweli zinaleta tafaruku sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia huyo mtoto akikua, manake atayakuta haya yote jamani, kwa sababu mtoto watu waishasema ni wa Jagwa, mtoto huyo huyo akasema ni wa Billnass, mtoto huyo huyo wanasema ni wa Diamond. Kwa sasa haijulikani. Lakini watu wanasema kwamba hakuna mtu ambaye, hakuna mwanamke asiyejua baba wa mtoto wake. Labda tu ni kule kujipoteza akili na nini, lakini wanasema kibiolojia pia pamoja na kisayansi na nini, wanasema wanawake wote wanajuaga nani baba wa mtoto. Sasa hapa huyu hapa akaja akasema chawa wa Diamond Platnumz MWIJAKU amefunguka rasmi kusema kuwa kitendo cha alichokifanya Mpoki juu ya Hamisa ni kwamba ametumwa, tumika tu kama chambo kumchafua Hamisa Mobetto. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema jamani, kwa haraka haraka ni nani huyu ambaye atakuwa akamtuma Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema huyu atakuwa ni Diamond Platnumz huyo na familia yake. Akaja akasema huyo ni Mama Dangote. Sasa kwamba mbona mlazimisha mtoto au wa Mwambino wakati Mwambino mwenyewe hamtaki mtoto? Yeah, watu wanasema kwamba hata child support ile imeshakata kule. Pewi kabisa Hamisa Mobetto ile child support. Kwa sababu kwamba nyie msikurupuke, kwa nini Mpoki kasema juzi tu hizi habari alafu mama mtoto katoa nyimbo jana. Uone kama mama mtoto alitaka attention, sema ilibuma. Hapa mwingine akaja akasema bongo ukiongea ukweli tu ni unakuwa mtu mbaya. Kwa sababu kwamba du hatari kweli kweli jamani, tuendelee tu kusikilizia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.